Hello, mambo vipi? Mi ni Francisco Magnetics. Kuna trade ambayo nimeichukua, obviously ilikuwa ni majuzi na return yake imekuwa ni so convincing kiasi kwamba nikasema ngoja ni share na nyinyi in terms of kuelewa ni kwa namna gani tunafanya approach ya kufanya trades na kuscore, right? So hii hapa ni AUDUSD. Hapa tayari imeshatembea almost 50% of my target, ambapo ikifika 50% una close some percentage then una left the end, lakini risk ilikuwa ni pips 10 na return tulikuwa tunahitaji pips 400. Kwa hiyo unaweza kuona hii trade ilikuwa ina risk reward ratio ya 1 ratio 40. You risk, yani let's say ukirisk maybe dola 10, it means unategemea return ya dola 400. So kitu kikubwa sana ambacho we are focusing sasa hivi ni kujaribu kutengeneza trade ambazo zina risk reward ratio nzuri. Ni zile ambazo zina risk reward ratio nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona hii trade ina risk reward ratio ya 1 ratio 40, ambapo I remember I called this trade hapa. Hii ndio ilikuwa sehemu ambayo niliingia, nilikuwa nasubiri trade iweze kuhit hapa, stop loss yangu ikawa very tight kwa ajili ya kuoffer hii reward yote, na kitu ambacho kimetokea, you can see market ime drop. So how can you spot this kind of sniper entries zikiwa zina risk ndogo, kwa hata kama una mtaji mdogo? Tuchukulia hata kwa mtu wa 0.01, ina maana kwenye trade kama hii ana risk just only $1 kwa ajili ya kuweza kupata dola 40. So you can imagine mtu wa mtaji mdogo yoyote yule anaweza ku grow kama hivyo. So wakati naanza kufanya analysis niliangalia kwanza the market structure, kama ambavyo unajua ukienda kwenye 8 hours hapa, kwa watu ambao trading view zenu hamjalipia, it means you can just go to the daily, lakini you can see hapa market ilikuwa inaenda juu, ilichofanya ikatengeneza hii higher low, ikaja ikatengeneza higher high, ikaja ika break structure hapa kama ambavyo unaona, ika break hii structure, right? Baada ya ku break structure huwa tuna wait market iweze kulitest. Kwa ajili ya kusell huwa tunapima kutoka kwenye latest high mpaka kwenye latest low point of hapa juu tunaita premium, hapa tunaita a discount. So upande wa juu ni wa premium, so if you want to sell uta wait price ifike kwenye premium. So kilichotokea hapa, market ikatengeneza tu lower lower, kija ikaja ikatengeneza high high ambayo ni hii hapa, right? Ilivyokuja kutengeneza hii high high, ikaja ikatengeneza higher low, ikaja ikatengeneza hii higher higher low, lakini market ikaja mpaka to this level, actually ikasurpass kabisa, lakini we are not counting this as a market break structure, I mean break of the structure, kwa sababu market haikufanya a proper retracement. So lakini baada ya market kutoka hapa ikaja kulitest mpaka hapa juu, unaona, na kwa hiyo I just measure like kama hii, this is just a one move all the way mpaka hapa chini, right? Na unaona price ilikuja mpaka kwenye premium ambapo tunategemea kusell, ndipo ikasell. So hii ikawa ni proper lower high kwa ajili ya kutengeneza lower lower, na kweli baada ya price hapa ikaja ika move all the way down. So when the price move all the way down, ikaja ika break hii structure. Now this is internal structure. Tunataka kuona ni kitu gani ambacho kinatokea within this internal structure ili sisi tuweze kupata opportunity ya kuingia sokoni, right? Ili sisi tuweze kupata opportunity ya kuingia sokoni. So the way I was monitoring, nikaona kwanza I have to measure kujua the premium area itakuwa ni eneo gani. So nikaona eneo la kwanza la premium area ni hapa, right? Hili ni eneo la kwanza la premium ambapo ndo sales orders ziliingia, lakini pia eneo la pili la premium ni hapa, na eneo la tatu actually hapa kuna any kind of order block, hamna any kind of okay, na eneo la mwisho kabisa ina maana ni hapa ambapo tunaziona Tunaona selling orders zimeingia. Obviously eneo la kwanza ni hapa, sorry, eneo la kwanza ni hapa, right? So baada ya kufigure out haya maeneo nikawa nasubiri what can I do when the price going up. So baada ya kupata hiyo picha kwenye 4 hour, so baada ya kujua sasa price iki cross hapa itakuwa ipo kwenye premium zone ambapo tutategemea kusell. Kwa hiyo eneo la premium zone, sehemu ya kwanza ya kusell ni hapa, sehemu ya pili inayotegemea kusell ni hapa, na sehemu ya tatu kama price itapita kwenye hizi all premiums basi ni hapa. So naenda kwenye 4 hour time frame. 4 hour huwaga naenda kuangalia actual areas of point of interest, point of interest. So ukiangalia hapa tuko tuna hii order block kama ambavyo inaonekana hapa, na kweli price ilipofika hapa tunaona exact what happened, waliweza kurudi hivi and price and kama you remember pia hii nakumbuka Fahim alicall trade last week hapo kwenye kusell, lakini ikaja ikatoa out of the market kwa sababu haikuwa clear. So baada ya kuona hii the first point of interest imekuwa iko broken hivi, right? So na consider the next step, na consider the next step. Na before actually naona pia hata Fahim ndivyo ambavyo anafanya, anaweka tu pending order hapa, then you sell, so you get a very nice move to the downside. Naona hizi first low inakuwa hivi. So hii first point of interest ikawa iko taken out, tukaja mpaka kwenye hii second point of interest, right? Baada ya hii second point of interest kufika hapa, baada ya market kufika hapa, kama ambavyo ina show, mimi sio huwa sipendi kuweka just a pending order around this area. Sasa hii ni comfortability ya mtu, so mi huwa sipendi kuweka, unaona the risk is too high, hata kama market later on ita drop kwa kuweka just pending order hapa, lakini risk naona inakuwa iko very high. Kwa hiyo najitahidi sana kutafuta risk ambayo itakuwa ni low, pips 50 ni nyingi, right? Kwa hiyo we risk low. So kitu ambacho nakifanya, naenda in lower time frame. So ukicheki kwenye 2 hours hapa, cheki kwenye 2 hours hapa, naona soon after price ilivyotap hapa ndo nikaanza kuimonitor. So nilivyo monitor, mara nyingi ili kupata entry ambayo ina lower risk, napendelea zaidi kushuka kwenye 15 minutes. 15 minutes, kuna wengine wanaenda mpaka 5 minutes, lakini kwangu mimi napendelea sana 15 minutes. So tukienda 15 minutes hapa unaweza kuona, ngoja ni zoom out ili kwa sababu this is very important kwenye sehemu ya kutafuta entry. Ukishaelewa sehemu ya kutafuta entry inakuwa very easy. So unaweza kuona hapa market ilikuja ili create hii high high kwanza hapa market ika break hii break of the structure, ina maana ikaenda ika create high higher, right? Baada ya ku create high higher, market ika drop chini ikaja ikatengeneza higher low. So point ya kwanza ni hii hapa, failure of swing high, hii FOSH. FOSH ni failure of swing high. So FOSH ilivyotokea hapa, then hii market ikaja all the way down ika break the latest low hapa, kwa kumaanisha these lows zikawa ziko right, these lows zikawa zime taken out. Kwa this it means ilikuwa ni very strong hapa, order nyingi zilikuwa zimeingia zikaja zika break hii low, as a result zikaenda zikatengeneza hichi kitu. So in other ways, if we have to read this as textbook market structure, itakuwa imeonekana hivi: market create high, come to create low, failure of swing high, then come and break these lows, right? So just waiting for the market to mitigate around this area ili tupate the sell order. And remember, this area is a what point of interest kwenye 4 hour time frame. It's a point of interest kwenye 4 hour time frame. I hope it makes sense, yeah? Ngoja ni remove this. Okay. Object tree. So Baada ya kupata hii break of structure hapa ambayo ilitokea, then nikaja kumonitor nini? Kumonitor order blocks ambayo imetokea hapa. Tunaona the latest candlestick ilikuwa ni hii hapa, so you can either choose, either for those people with a very minimal risk, you can just enter here body entry, lakini kwa sababu risk ilikuwa ndogo sana, mi nikatumia hii wick entry ambayo pending order yangu ilikuwa hapa. So for this I can make just a pending order. So baada ya kupata hii kwenye 15 minutes order block around this area, kupata hii order block, a lot of orders zikaingia hapa, kategemea price ikifika hapa then ita stop loss just few pips. Ukiangalia hapa, ukiangalia it's just a 10 pips, right? So baada ya kupata hichi kitu kwenye 15 minutes, nikajua this is the area ambayo sasa market structure imeshabadilika na tunaanza kusell. Enda nao kwenye lower time frame ili nijue sasa target yangu itakuwa mpaka wapi, target yangu ingekuwa mpaka wapi. So actually kwenye 4 hour kuweza kujua target yangu. Kwa it means hii market, right? Hii market imekuja, remember the market structure in a higher time frame ilikuwa ni lower high, so lower low. So market inatakiwa ije i break this low ili iweze kutafuta the new lower lower point. I mean market ije. So our first target ni kufill this market range, si ndio? Kwa in 4 hour unakuja kuona the target ipo huku. As a result, sasa baada ya kupata ile kitu nikawa nimeituma, nikawa nime screenshot hii hapa, as you can see hapa kwamba entry yangu itakuwa around this level kulingana na 15 minutes, ila target yangu itakuwa nakuja kufill hii market range kwa sababu market structure nimeshajua ni downtrend, yeah. So ukija baada ya hapo, je, maeneo ambayo I have to take a consideration, you can tell kwamba market ilivyofika ikatengeneza lower lower, ikatengeneza some sort of double top, change of the structure, kumaanisha kwamba correction inaanza. So market create high like this. This is what markets ilikuwa ikifanya, ika create his double top, break of the structure. Hapa kumbuka palikuwa pana ile point of interest one, then market ikaja ika break. Kwa hii area, remember I have to take accountability kwa sababu ilikuwa ni strong area iliyokuja kutoa hawa bears walioingia kwenye hii point of interest. So this is area ambayo I would want to ningependa kufanyeje, kuconsider sana pindi ambapo nitakuwa na sell. Kwa hiyo kitu ambacho sasa nilifanya nikaja kuangalia hapo kuna price action gani ambayo kuna kitu gani ambacho natakiwa nikizingatie ndani ya hilo eneo. Ngoja nitoe hizo drawings. So ni eneo gani ambalo natakiwa kule. So ukiangalia hapa kuna hii order block ambayo ilitokea hapa, right? Kuna hii order block ambayo ilitokea hapa. So ikawa ni obvious the first entries ambazo ndo ilifanya hii ije kuingia. Hii hapa sija consider kwa sababu this was just a wick, or inaweza kuwa ni just a stop hunting kwa watu ambao they want to trade hapa, kwa sababu hapa pia palikuwa pana break of the structure. So wale watu waliokuwa wanataka kubuy hapa, But ile eneo lilikuwa ni kubwa kidogo, so ikabidi nishuke kwenye lower time frame, angalia 2 hours, 2 hours kidogo likawa hivi, right? Kwa nika mark this area at the first place when the price come down, I'll consider hii area ya ku just close some few pips below before continue. Now you can see kwamba market ilivyofika hapa imeweza kureact. So this was a trade. Risk ilikuwa ni pips 10. Market imeshatembea half sasa hivi imeshatembea almost pips, how many pips 220 ambao ni sawa na 20%, I mean 20 risk reward ratio, return ya 200 return in this kind of the trade. And Hii trade ni hii hapa. So I'd like also to share this was the trade ambayo bado naendelea kuihold hapa. Kama ambavyo naona, the entry ilikuwa ni hapa, tayari nimesha break even. Later on I think nitashusha shusha stop loss yangu hapa niendelee kusecure some profit when the market goes down. Lengo kwa sababu gani bado sijatoa kwenye break even mpaka sasa hivi ni kwa sababu nategemea hii market structure hapa iweze kuwa broken ili nijue point of interest market ikija kulitest italitest kwenye maeneo gani, lakini so far hapa sioni any kind of order blocks. Maybe hapa, yep, maybe hapa. So kama ku secure stop loss zangu, hii market ikija ku break hapa, nategemea kuweka stop loss above this area, so in case market ikaja hapa naweza nikapata another entry to my target, au kama market haitarudi na maana itaenda tu kwenye target. So this is how hii trade imetokea. Ni trade fulani ambayo ni imenipa furaha kidogo kulingana na return ambavyo imetokea na market imefanya very sharp movement kuanzia nilivyoingia, lakini this reward always comes when you have the right skills, right? So I just feel very proud for the hard work ambayo nimeifanya mpaka kuweza kuja kupata such kind of the trade with a big return and all those stuff. So slowly slowly, wewe pia unaweza uka search for the skills kwa ajili ya kutoka kwenye ile asilimia 95 na kuwa at least the 5% who can generate some kind of a lot money in a consistent way. So nifikiri it's a great time au itakuwa ni opportunity nzuri zaidi nikishare how this going on ili na wewe uweze kujifunza au uongeze kitu. So this is price action ambayo inakuwa iko aligned kidogo na smart money concept. Nafikiri nikizungumzia order blocks, break of the structure nini nini, watu wa smart money concept, they understand that. So but the real thing, it's a price action and we are doing good. So I hope you're having a very, very productive week and wish you all the best. Please don't stop to seek for the knowledge. Don't stop to work hard, and it can pay you in a long time. So niwatakieni jioni njema, asanteni.